Karibu sana mwanamichezo popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, nikukaribishe. Matumaini yangu utakuwa buheri wa afya mtazamaji na mwanamichezo kupitia Mpenja TV. Leo nazungumza na meneja habari na mawasiliano ya Young Africans Ally Kamwe. Baada ya kutokea Mwanza kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Geita Gold. Ally Kamwe ameshuka hapa International Airport Dar es Salaam Terminal 2. Nazungumza naye kutueleza kile ambacho anaweza kutueleza kuhusu draw ya ligi ya mabingwa. Young Africans amepangiwa Group D na vingi ambavyo natamani kufahamu kuhusu draw ya ligi ya mabingwa na kundi ambalo Yanga wamepangiwa. Pasina kusahau pia kule walipotoka Mwanza hali ilikuwaje na vingi ambavyo naweza kufisikia. Naitwa Diego, picha nakupa Bruno Kaolela. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Karibu sana. Sasa mpaka pale nitakapotamatisha. Karibu tuzungumze. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sheikh. Kwema?
Kaifa? Kwema.
Alhamdulillah. Niambie.
Mimi kheri. Safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, tumekwenda Mwanza, tumerudi na pointi 3 na sio tu pointi 3. Tumerudi na pointi 3 zenye burudani ndani yake. Mpira umepigwa mwingi kweli kweli. Mpira wa viwango vikubwa Sheikh. Unajua ule mpira wa jana baada ya makundi kupangwa, wale Shabab Belouizdad, unajua Shabab Belouizdad wanaitwa wale wa Algeria, wakawa wanamtazama Maxi Mpia Nzengeli, wakawa wanajiuliza huyu Maxi kama anaweza kuufanya mpira hivi kwenye mechi ambayo pitch haiko rafiki, sio nzuri sana, kwenye mechi ambayo ball boys nao wanakuwa wapinzani, kwenye mechi ambayo watu wa machela nao wanakuwa wapinzani, kwenye mechi ambayo refa na bishara na wapinzani dakika 10 kuhusu ukuta tu kwenye free kick, Max anaendelea kufanya mpira namna hii.
Pitch sio nzuri sana.
Vipi akija kwetu kwenye pichi nzuri?
Okay.
Leo wamemla kichwa bwana Kishingo. Wamechungulia mbali.
Nimeona taarifa.
Wamechungulia mbali kama Yanga. Kwa sababu makundi yamepangwa, Waarabu sio wakafuatilia uchambuzi wa wachambuzi wa Tanzania. Wakafuatilia Yanga ipo kundi la kifo. Waarabu wakaona itakuwa rahisi. Sasa jana wakaketi kuiangalia Yanga CCM Kirumba. Pasi zinapigwa zinaingia, wanamuona Maxi Mpia Nzengeli anapiga pasi kijicho chongo. Unajua pasi chongo wewe?
Inapigwaje?
Anachungulia hivi pasi anaiweka hapa.
Anaangalia hivi.
Anaangalia hivi afu anaiweka hapa. Waarabu wakasema Kishingo, kwa boli yako hii tapata aibu hapa.
Utoboi.
Acha tafute mtu mwingine aje kujiuliza. Sasa tayari ujumbe umeshaanza kufika. Jana tu ujumbe umeshafika Afrika kwamba Young Africans wapoje.
Sawa. Kundi tumeliona Ali. Nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe leo, tueleze mapokezi ya uongozi wa Young Africans kwenye kundi lile limewatisha kwa namna moja au nyingine, ukiangalia vigogo ambao mmepangiwa nao, ama kwenu imekuwa ni furaha kuona aina ya wapinzani ambao mmepangiwa nao?
Hatujatishika hata kwa bahati mbaya kabisa, na hii iwe clear kabisa, kwa sababu naona watu wanajaribu kuhamisha goli ambacho rais wa Young Africans Engineer Hersi amekizungumza, ambacho mimi msemaji wa timu nimekizungumza, watu wanakitwist wajaribu kuhamisha goli. Katika zile timu tatu kwenye kundi letu hakuna timu tunaiogopa pale, hakuna timu tunaiogopa, ila tumewaambia watu hii ndio best platform ya kwenda kupima quality ya timu yetu.
Hakuna.
Unajua unapokwenda kucheza na Ahly, maana yake Afrika nzima inakwenda kutazama, dunia inakwenda kutazama. Ndio muda wa Young Africans kuionyesha Afrika na dunia sisi ni nani. Baada ya miaka 25 tumerudi kwenye group stage ya Champions League, tunakutana na bingwa mtetezi, alafu anakwenda kuona balaa letu. Ndio tunachowaambia watu hilo. Kwa hiyo mashabiki wanachama Young Africans hawatakiwi kuwa na wasiwasi kabisa. Group ni nzuri, kundi ni zuri, na sisi ndio mahala nataka tuonyeshe ubora wetu. Last season shehe, sisi hatukuwa wabaya nyumbani, tulikuwa wabaya wapi? Ugenini. Na safari hii tunataka tuendeleze hiyo rekodi. Mechi yetu ya kwanza itakuwa Algeria, tutakwenda kupeleka kivumbi na jasho kule. Alafu Disemba 2 pale Benjamin Mkapa pale. He. Unajua Al Ahly ashakuja kuja nchini hapa Ashakuja kuja hapa.
Kuja kuja sana.
Miaka hivi karibuni walikuwa wanakuja wanajiuliza ubingwa wa nchi. Kama mwaka jana hivi waitumaga pale nani pale wataka mechi ya kirafiki na bingwa wa nchi. Lakini kidogo logistics zikawa waituma tupige kidogo mechi ya kirafiki.
Walituma kumbe?
Logistics zikawa ngumu kidogo. Wakati siku nacheza Champions League na mtu ambaye sio bingwa. Kwa safari hii wenyewe wanakuja mabingwa wa Champions League wanakutana na champion wa Tanzania. Kitaumana. Kitaumana. Sheikh, sisi tuna quality. Sisi tukiwaambia watu kwamba hili kundi hili tunakwenda kuwapima watu, watu wanashindwa kutuelewa. Sheikh, kama una Pacome, Una Aziz, una Maxi Mpia Nzengeli. Watu watatu kwenye mstari wa kushambulia. Ni beki wa timu gani Afrika ambaye anatamani kukutana na hawa watu?
Hiyo kwa sasa hivi ndio map ya Young Africa.
Hiyo ndio map, ndio ramani yetu ya vita hiyo. Map, yani Maxi, Pacome, Aziz.
Nakubali.
Maxi, Aziz, Pacome, yani map, ramani. Ramani ya ushindi wa Yanga unamwekea hiyo map.
Watu watatu na wapanga pale pap.
Watu watatu pale pap, utatoa utoi hiyo kaka.
Aje yote.
Yaani kama sasa hivi kwenye ligi, ufuatilia kwenye ligi, kuna watu wamegundua mfumo wa kupaki basi. Tukianza dakika 20 basi lao hatujalivunja bado, Gamondi ana switch. Inakuja ule mfumo utatoa utoi. Hiyo ndo Max na Pacome apiga pasi hapa na hapa na Aziz.
Kwenye box pale.
Kwenye box ta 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 ta, yani kama kichwa hujaandaa vizuri, kizunguzungu unaanguka she. Maana ta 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 ta.
Au unajifunga mwenyewe.
Hiyo unatoa toa utoi inaitwa hiyo. Muda huo sasa mshamkaba hapo Max na nini, wakawa pasi hazipiti zile. Wanaitana kikao. Kama jana Kirumba wanaitana kikao pale. Baada kama dakika 30 jo. Ka Azizi, no, Azizi Pacome na Max wakaa kikao pale.
Geita. Ah, okay.
Wakasema sasa bwana hawa pasi hazipiti kwenda kwa Clement Mzize. Kwa hiyo twende utatoa utoi.
Tunafanyaje?
Kwa hiyo wakawa wanachukua mpira wanaingia pale. Kama mnacheza draft ta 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 kwenye box mule. Basi mkongo yo ndani kwa hivi, mkongo yo ndani kwa hivi. Ambaye tulia.
Mkongwe.
Mapu yo ta ta. Bwana Yanga inatisha ndugu yangu hatari. Ah, hatari Yanga inatisha.
Sawa.
Yaani nakwambiaje? Sisi tukiambia hapa Tanzania hapa Yanga ni kubwa, nyinyi mnakuwa muelewi. Nataka twende huko ambako wako wakubwa hapo hapo kwenye kundi yupo Al Ahly pale. Yuko Belouizdad pale. Tukaume nao. Afu nyinyi ndio mtasema sasa bana Yanga balaa.
No.
Kwa hiyo niwaambie wanachama lile kundi ni zuri sisi kuwa pale. Sisi hatutaki kwa makundi ambayo mnakwenda hamuonyeshi Afrika mna quality gani. Nataka hapa hapa tucheze na watu wa kweli, tuwaonyeshe tumefikia wapi ubora wetu.
Sawa.
Midfielder kama Aucho inabidi ikutane na Dieng ile. Unajua kwa mfano Eastern Central Africa, yani Aucho ndio best holding midfielder Eastern Central Africa.
Aliu mtu sana.
Inabidi akutane na best midfielder wa Northern part of Africa. Wakutane pale. Aliou Dieng, Daktari Aucho. Ndio boy linapigwa hilo, Shaka vipi tena?
Mpira upigwe. Sawa. Miongoni mwa viwanja vigumu kwa Afrika kushinda ni kiwanja ambacho Ahly wanatumia. Imekuwa ni sehemu ngumu sana kushinda.
Bana, mara ya mwisho Yanga tulifika Misri. Mara ya mwisho. Hujapata taarifa ndugu yangu. Mara ya mwisho Yanga tulifika Misri. Tulifika mara mbili za mwisho zile. Moja, Said Banuzi akawaokoa Arabu na kichapo kwenye matuta hiyo. Uongo mjomba? Said Banuzi kawaokoa Arabu na kichapo.
Akawaokoa.
Alafu kuna mwaka tulienda mjomba pale tulipigwa pasi kama 800,000 hivi.
Lakini nani?
Pasi kama 800,000 Yanga Afrika.
Unahesabu kuanzia moja.
Moja yani pale pale Cairo mashabiki kibao wamejaa. Pasi kama 800,000 hivi.
Sawa.
Yanga Afrika inaweka ta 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 ta. Sasa pale tulikuwa hatuna Pacome. Tulikuwa hatuna Maxi pale.
Hamna Azizi.
Hatuna Azizi pale. Sheikh wanakutana nao hawa watu hao. Kutana na Mudathiri hapa, unakutana na Daktari Aucho. Alafu nyuma kuna ule ukuta wa nchi ule. Sio tikisika ule Baka, Mwamnyeto, Jobu.
Jo.
Maana ule ukuta wa nchi ule.
Au tikisiki.
Sisi tumepata tiketi ya kwenda AFCON 2027 kuandaa. Nyinyi mlimuona Rais Karia alikuwa analia pale.
Ya, baada ile tukio akawa
Karia alikuwa analia, machozi ya pale alikuwa anawaza.
alikuwa anadhani.
Alikuwa anawaza pale ni huu ukuta wa Yanga huu kama ikatokea engineer akaamua kuwauza watu atakuwaje? Kana nawaza. Maana ndio ukuta ambao unaweza kuiheshimisha nchi 2027. Hapa kwa Mkapa tukasema tatu za makundi tufungue hata moja.
Okay.
Hapa Kabaka, ka Nondo anakaa Jobu. Watu hatari wale. Na hivi Baka alikuwa na stress, tumemuongeza mke tayari. Kwa hiyo ametulia sasa hivi.
Alikuwa na stress.
Kwa muongeza mke.
Stress za nini sasa?
Sasa unajua vijana sisi kona unampa kidogo mke ametulia sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi Baka anachokijua yeye ni kazi nyumbani. Kazi nyumbani.
Kazi nyumbani.
Tutamdanganya na kipi tena? Nafanya mpango pia na Jobu naye.
Aongezewe mke.
Tumpe mke, maana tumuelewe yule kijana, tumtafutie mke naye aoe. Maana kila siku anaposti mwanamke yuko na mtoto na yeye.
Mambo yake yamekuwa mengi.
Anasema ni familia gani sio rasmi, sisi kama kaka zako nataka jambo liwe rasmi.
Mwambie Job pale za kusikia.
Shemeji yangu kwa Dickson Job, tumeshachoka unavyopostiwa. Nataka tuposti picha za ndoa kama Baka alivyofanya. Inawezekani kila siku huyu bwana mdogo anakuibia ibia na posti zake za status ambazo akipost ameblock watu 15. What, nini maana yake? Dickson Job oa. Kaka yake nimesema Dickson Job oa. Nataka 2027 tukienda AFCON mabeki wetu wote wa nchi vichwa vimetulia.
Wanawake familia zimetulia.
Mwamnyeto na familia inamtegemea, anajua hapa ni kazi kubwa. Baka na familia na Jobu naye na familia. Alafu nyuma hapa golini tutakuwa na Msheli 2027 atakuwa Msheli po golini pale. Ndio Tanzania 1 muda huo. Msheli naye aoe.
Sawa. Ali, kundi lenu mmeliona, tushazungumza kuhusu hilo.
Kutomeka.
Wewe pia ni mwanamichezo, upo kwenye mpira muda mrefu, unaweza kuzungumza kwa kutoa maoni yako. Nafikiri pasina shaka umeona kundi la wakilishi wenzenu pia.
Kwa namna ilivyo, Si Simba?
Nani? Nani?
Kwani si wakilishi si wawili kutoka Tanzania, Young Africans na Simba.
Sijaliona kaka. Sijaliona hilo kundi kaka.
Kundi la Simba hujaliona?
Sijaliona kabisa. Yaani mimi nilikuwa nipo busy na mechi, nimeona kundi letu peke yetu. Wale wengine wamepangwa na nani?
Amepangwa yuko Simba, yuko Jwaneng Galaxy.
Jwaneng Galaxy tena.
Yuko ASEC Mimosas.
Unajua Jwaneng uzuri wake hawajui hapa.
Alivicha tu. Kunapigwaje?
Watu wa Jwaneng mara mwisho Jwaneng nimewaona walikuwa wapigi pasi. Ilikuwa pasi kwa namba 6, kwa namba 7 cross. Bwana hebu mwingine
Yuko ASEC Mimosas.
ASEC.
Mimosa, alafu mwingine yuko Wydad Casablanca.
Juzi hapa rais wa ASEC alituambia bana, nimewauzia Pacome yao na Azizi hapa. Hivi karibuni nitakuja kuonyesha watu wengine.
Okay.
Yaani kasi sielewi amaanisha nini. Kumbe ASEC wanakuja hapa. Katuambia kuna watu wengine kama kina Pacome kule.
Kwa akija na kuja kuonyesha bana kuna hawa pia
Sisi tuna soko letu ile pale. Sisi tunachukua watu pale na Yanga Afrika.
na Fida Club ile.
Kuona kama ambavyo Azizi tulimuona Dar es Salaam. Mbona kuna wengine watafanya vitu tutawaona hapa.
Okay.
Ndio tuwaone ASEC. ASEC timu nzuri.
Sawa sawa. Na Wydad pia wanakuja.
Wydad. Sasa Wydad hiyo sitaka kama chakula. Shaka vipi je?
Hata kama maoni yako tu Sheikh.
Mimi sina maoni. Sina maoni. Uzuri tulianza pamoja hamasa ya pamoja. Ndugu yetu Ahmedy Ally akahojiwa akasema kila mtu apambane na hali yake.
Kivyake. Yake.
Sisi kama Yanga, mjomba gari hilo. Mjomba gari hilo.
Analiona.
Sisi kama Yanga tumekubali kila mtu apambane.
Na hali yake.
Kwa hiyo nimelionaje na wao watajua huko huko tukikutana.
Unajua kila mtu apambane kwenda robo finali.
Kila mtu na hali yake, tuende robo finali. Hamna tena maswala hapa ya kuzungumziana. Kila mtu kutane robo finali.
Sawa. Tumekuelewa vizuri. Tumalize kwa hili hali. Wakati ambapo mchuano hii inaanza msimu huu, malengo ya Young Africans ni kufika hatua ya makundi. Mmefika, baada ya kuliona kundi mmeongeza malengo, mnatamani kwenda hatua robo na zaidi na zaidi.
Malengo yes. Tunataka twende robo finali.
Okay.
Simple and clear. Tunataka twende robo finali. Ndio malengo ambayo tuko nayo. Baada ya kuliangalia kundi, tumefanya tathmini na tumekubaliana kwamba inawezekana. Kwa quality ambayo tuko nayo, quality ya wapinzani kwenye football inawezekana Young Africans kwenda quarter final. Kwa hiyo wana Yanga tunataka twende robo final. Lakini robo final tunakwendaje? Kama tulivyofanya msimu uliopita. Lazima taasisi iwe pamoja. Mashabiki, wanachama, wapenzi wa Young Africans tuungane pamoja. Tuiombee dua timu yetu, tuisupport, tujae pale Benjamin Mkapa, hakuna atakayechomoka pale.
Sawa sawa.
Tukishajaa vizuri pale, tunaiombea dua timu yetu, tunafanya kila ambacho ni kizuri kinachopendeza Mwenyezi Mungu, sisi tunakwenda robo. Sababu kwenye pitch sisi tuna watu.
Ndio.
Yaani kwenye uwanja sisi tuna watu. Na timu yetu unaona kama jana Geita, line up ilivyopangwa tu, wewe kushtuka.
Kuna mtu mmoja alizungumza naye akaniambia kazini kwa Geita leo kuna kazi.
Huyo mtu utakuwa mpenja huyo.
Bana uzi wa pamba umekaa.
Bwana huu uzi wa pamba bwana, amenigia pamba Mwanza, yes, uzi mzuri.
Umekaa.
Tumezindua uzi bwana, wakanigia zawadi pale. Kaambia inasha nivae uzi wao. Uzi mzuri eh. Nafikiri ukiondoa Yanga, huu ndo uzi namba 2 kwa uzuri Tanzania.
Umefuata.
Yes.
Kwa sababu ni kijani.
Pamba. No, hizi nzuri tunaona hata shaka. Ina concept.
Unaona
Unaona hii? C1990. Unajua maana yake?
hapana maana yake
Hii ni class ya mwaka 90, pamba ya mwaka 90. Ulikuwa wapi hizo?
90.
Hujazaliwa wewe.
90 nilikuwepo.
Class of 90.
Kipindi nauza mbao Manyara huko. Sawa, na huyu ni Ally Kamwe. Tumezungumza naye meneja habari na mawasiliano wa Young Africans. Amezungumza vingi kuhusu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa na vingi ambavyo umesikia. Sina la ziada, nikushukuru sana mwanamichezo ambaye unifuatilia tangu tumeanza mpaka hivi tunatamatisha. Naitwa Diego, picha nakupa Bruno Kaolela. Hii ni Mpenja TV. Asante na kwaheri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.